Na kando na hayo, zaidi ya walimu wakuu 6,000 waliokongamana jijini Mombasa wametoa wito kwa serikali kurekebisha mfumo wa ufadhili wa elimu, wakisema kuwa shule nyingi nchini zimelemewa na gharama kubwa za uendeshaji kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha na mfumuko wa bei za bidhaa uliopanda kwa asilimia 45. Wakizungumza katika kongamano la 48 la wakuu wa shule Kesha linaloendelea jijini Mombasa, walimu hao wamesema kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za shule kutoka kwa serikali kumezifanya baadhi ya shule kutoweza na vilevile kutoza ada zaidi kwa wanafunzi ili kuziba pengo hilo. Wameitaka serikali kuhakikisha mgao huo unawasilishwa kwa wakati ili kuondoa mzigo huo kwa wazazi na kuimarisha utoaji wa elimu bora.
Kamati ya Dr. Kilemi Mwiria zaidi ya miaka 10 zilizopita. Kwa hivyo saa hizi ukiangalia ile bei ilikuwa kwa wakati huo na wakati wa sasa, tofauti ni kubwa sana. Mahindi kama gunia labda ilikuwa ni shilingi 3,000, 4,000 wakati huo. Saa hizi ukienda labda imekuwa double. Ukienda vitu kama sukari na nini, bei imebadilika. Kwa hivyo lazima wao wakiadjust kulingana na mfumuko wa bei, yani inflation.
Pesa hazitoshi. Kila mwaka ni kama tunapokea 14,000 na zile pesa ambazo serikali inafaa kutupatia ni 22,000. Hivyo kuna deficit ya kama shilingi 8,000 ambazo hatupokei kila mwaka. Tuko na changamoto kabisa ya running the schools.
Capitation should be well looked into. Pesa ifike shuleni mapema. Three, kuwe na proper development of infrastructure, kwa sababu mashule mengi hayajakuwa tayari kupokea hao wanafunzi in terms of infrastructure.
Funding model, when it comes to capitation, that one needs to go up or to be increased. If it cannot be increased, then probably the bursaries that go through different sectors can be put together.
Na shirika la Umoja